Sasa nataka tuende sawasawa. Wote tumemsoma Mtume Paulo kama mtume mhubiri wa Injili, si ndivyo? Umenielewa vizuri? Na yeye ndo alisema alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu. Sawa sawa. Anasema sikurudi kwa mitume, nilienda Dameski, si ndio? Sasa ndani ya Paulo alipewa wito wa kuhubiri Injili. Ni kazi ama sio kazi? Ni kazi ama sio kazi? Ukipewa wito wa kuhubiri Injili unafanyaje? Eti ndani yako ukipewa wito wa kuhubiri Injili unafanyaje? Si kila ukikuta mtu unamhubiria, unamwambia Bwana anasema sikia neno la Bwana, okoka, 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 si ndio? Haleluya. Si wito uko ndani yako? Wito unafanyaje? Unachemka. Kwa hiyo Paulo wito ndani yake wa kuhubiri Injili unachemka. Anatoka anaenda sehemu ya kwanza, nisikilize vizuri Bwana. Anaenda sehemu ya kwanza kule mstari wa 6 anasema wakapita katika Frigia. Mji wa ngapi huo? Mji wa ngapi? Wa kwanza. Anafika Frigia, anakutana na watu katika ule mji, na ndani yake amepewa kuhubiri Injili. Hivi utaacha kuhubiri? Eti mchungaji, kweli kabisa na huo wito uliowekwa ndani yako. Unafika pale Chepo unakuta watu wanatakiwa kuhubiriwa, alafu na wewe ni mhubiri, unaacha kuhubiri eh? Ngoja nikwambie, wewe ni mfanyabiashara, si ndio? Unauza sukari. Unauza nini? Sukari. Na unajua mteja anapokuja kuomba sukari lazima ufanyeje? Aya, anakuja mtu dukani kwako anakuambia, jamani, habari za saizi? Unamwambia nzuri, naomba sukari kilo 1. Ipo? Alafu unamwambia haipo. Inawezekana? Inawezekana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Paulo anafika Frigia, anakutana na watu, lakini Bwana anamwambia hapa sio mahali pa kuhubiri Injili. Anatoka anaenda mji wa pili unaitwa Galatia. Sawa sawa, mji ambao umejaa wapagani wengi wanahitaji kusikia neno la Bwana, lakini anapofika Bwana anamwambia sio hapa. Mji wa ngapi? Eh? Alafu maandiko yanasema akapita kwenda Misia. Maana yake akafika mji wa tatu unaitwa nini? Misia. Anapofika pale Roho Bwana anamwambiaje? Sio hapa. Umenielewa mpendwa? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri ninachofundisha? Anatoka anaenda katika mji wa nne unaitwaje? Bithinia. Alipofika Bithinia, Roho Bwana akamwambia tena sio hapa. Hivi kama wewe ndio mhubiri wa Injili, unasema huyu Mungu kachanganyikiwa, ananipa wito gani alafu ananikutanisha na watu ananiambia nisubiri? Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema hivi, nisikilize kwa makini. Ukiwa na kitu ndani yako, sio kwamba kila mahali hicho kitu kinahitajika. Lazima uweze kuangalia kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Anafika Misia pale, Roho wa Bwana anamkataza. Anaenda mpaka Bithinia, Roho wa Bwana tena anamkataza. Niliwaambia watu nisikilize, haijalishi uko kwenye mahusiano ya nne, wewe jua tu Bwana amemwandaa kwa ajili yako huyo watano anayekuja. Bwana asifiwe. Si ndio jamani? Wanakwambia mbona huyo anachumbia na kuacha, sio amefanya hivi. Unamwambia jamani, nilipofika Bithinia nilikatazwa, nikaenda Misia nikakatazwa, nikaenda Galatia nikakatazwa jamani. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mwingine walipomwacha wanne anasema mimi na laana. Hauna laana. Waliokuja kwako hawakuwa sahihi, watakuja walio sahihi, hao watakaoletwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Watakuja kwako walio sahihi, watakaoletwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba ukiwa mwanamke uolewe na kila mwanaume. Mwambie mwenzako bwana, ukiwa mwanamke sio kila mwanaume ni mume wako, na ukiwa mwanaume sio kila mwanamke ni mke wako.
Anasema alipofika sasa katika Pisidia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa, wakapiga Misia, wakateremkia Troa. Yaani huyu jamaa amechoka. Baba, nimefika kituo cha ngapi? Cha tano. Kinaitwa nini? Troa. Wangapi wamefika Troa hapa? Haleluya. Kuna wengine ndio wako Pisidia wanasira, bado safari inaendelea. Mwambie bado safari inaendelea, na mambo yataendelea kugoma tu. Yeye mambo ya kigoma sio kwamba Mungu hayupo, yupo. Anataka kiende mahali sahihi. Mungu wetu si wa kubahatisha, anataka vitu vinavyozaliwa viwe super. Haleluya. Kote kulikuwa na watu, kote kulikuwa na watu, lakini Bwana